Pacha ni watu waliozaliwa pamoja, ni vitu vinavyoenda pamoja au mfanano wa vitu hivyo. Tunasema hawa ni pacha kwa sababu wamezaliwa pamoja, yaani wamezaliwa leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024. Hawa watu wakitoka pamoja kwenye tumbo la mama huyu tunawaita pacha. Na wanaweza wakawa wawili, wanaweza kawa watatu, wanaweza kawa wanne. Sifa yao kubwa ni kuzaliwa pamoja. Na mapacha hawa wengine wanafanana na wengine wanatofautiana, lakini sifa yao kubwa ni kuzaliwa pamoja. Lakini pacha inaweza ikawa ni vitu vinavyoenda kwa pamoja, kwamba hivi vitu ni pacha, viko pamoja, viko parallel, tunasema pacha au mfanano wa vitu hivyo. Maombi ni mawasiliano ambayo mtumishi wa Mungu unapaswa kuyafanya kwa Mungu wako, kwa kumshukuru au kwa kuomba vile vitu unataka Mungu akutendee, tunaita maombi. Upo unasoma, unaomba Mungu akutokelezee katika masomo yako na upate division 1 au upate first class. Unapokuwa unamshirikisha Mungu, manake unaomba Mungu akutendee. Sasa lile jambo ambalo linafanyika kwenye maombi ni mawasiliano ambayo unayafanya wewe kwa Mungu wako. Hayo ni maombi. Ziko fasili mbalimbali zinazohusiana na maombi, lakini kimsingi ni mawasiliano ambayo unayafanya kwa Mungu wako, unaomba. Kabla tujaanza ibada tulimwomba Mungu, tulimtaka tuanze na nguvu zake, tulimtaka tuanze na uwepo wake, na tunaendelea kumtaka tuendelee mpaka mwisho akiwa pamoja na sisi. Tunamuomba. Utakapokuwa unasafiri kutoka sehemu A kwenda sehemu B, ni lazima umuombe Mungu akulinde, akutunze. Unapokuwa unapitia mambo kadha wa kadha, ni lazima umuombe Mungu. Maombi ni mawasiliano. Asubuhi ya leo nataka tukumbushane habari ya pacha wa maombi. Pacha wa maombi, kile kitu ambacho kinaendana na maombi. Pacha wa maombi. Pacha wa maombi asubuhi ya leo ni kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Pacha wa maombi asubuhi ya leo ni nini? Kusamehe. Kusamehe. Kusamehe ndiye pacha wa maombi. Haleluya. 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 Pacha wa maombi ni kusamehe. Tusome Mathayo 18 mstari wa 15 hadi wa 35. Ninasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, Yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwiwa dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, na alikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikupaswa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesi hata atakapolipa lile deni. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome Luka 11:2-4. Luka 11 mstari wa 2 mpaka wa 4. Akasema, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Haleluya. Pacha wa maombi. Pacha wa maombi. Tumesoma hiyo Mathayo 18 sura 15 hadi 35. Pana kisa pale tumekiona, lakini tunamuona mwanafunzi wa Yesu Petro. Petro alikuwa anapenda kuuliza uliza maswali ya kichokozi kwa Yesu, na Yesu alikuwa makini sana kumjibu. Petro anamwambia, ndugu yangu akikosea nimsamehe mara ngapi? Je, inaweza kama mara 6? Je, inaweza kama mara 5? Je, inaweza kama mara 7? Yesu anamwambia 7 mara 70. 7 mara 70. Lakini kupitia hapa tunaona kuna bwana mmoja ambaye kimsingi alikuwa amekosea sana, na ilipaswa yeye pamoja na mke wake na familia yake waweze kupewa hukumu kali kuhusiana na ile deni ambayo walikuwa wanadaiwa. Huyu mtu alivyokuwa ameenda kwa huyo bwana mmoja ili kusudi aweze kulipa hilo deni, Yule bwana alikuwa yuko serious kuhakikisha kwamba lile deni linapatikana. Lakini huyu mjumbe tunaona kabisa kwenye hii Mathayo alianguka chini, akamsujudia bwana wake, akamwomba sana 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 kwamba naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Bwana wake baada ya kuona ile toba ya yule mtu, haikumchukua muda mrefu sana, aliweza kumsamehe. Aliweza kumsamehe. Akamsamehe na kijana akawa yuko huru. Sasa wakati amesamehewa, huyu anatoka tu pale kupewa huo msamaha, naye njiani anakutana na mjoli mmoja ambaye anamdai. Yeye alikuwa yuko serious kidogo. Wakati yeye huko amesamehewa, yeye anavyokwenda kwa yule mtu anakuwa serious, anamdai na mpaka kumtupa ndani, mpaka deni lake lipatikane. Kwa hiyo hakuweza kukumbuka kile ambacho amefanyiwa yeye na bwana wake. Alichokiona kwa haraka kwa yule mtu ni kuweza kupatiwa lile deni ambalo anadaiwa. Sasa wajoli wake na wafuasi ambao walikuwa wanazunguka na kuona ile tukio, ile scenario, hawakufurahishwa sana sana, hawakufurahishwa. Ikabidi warudi kwa bwana mkubwa kwamba yule mtu ambaye wewe umemsamehe, yeye ameshindwa kusamehe, ameweza kumwajibisha mtu na kumtupa ndani. Yule bwana mkubwa baada ya kupata ile taarifa hakujisikia vizuri, ikabidi tena amuite yule mtu ambaye alikuwa amemsamehe. Na tunaona kwenye maandiko matakatifu ule msamaha ukafutwa, kwa kuwa yeye alisamehewa, yeye ameshindwa kusamehe. Yule bwana mkubwa naye sasa akageuka, akashindwa kufanya nini? Kumsamehe. Akaingia naye kwenye hatia ya kuendelea kudaiwa. Kisa hiki, ile verse ya mwisho inatufundisha hivyo kwamba sisi ambao tumeokoka tunamjua Mungu. Mungu kwanza akatusamehe dhambi zetu. Mungu katusamehe makosa yetu. Na yako mengi ambayo unaendelea kumwomba Mungu anakusamehe. Sasa ukishindwa kusamehe kwa yule mtu ambaye amekukosea, japo kajambo kadogo tu, ukakaweka kifuani, ukaishi nako, ukamchukia, ukaona hafai, ukaona si kitu. Mfano huu unatukumbusha wazi kwamba vivyo hivyo Baba yetu aliye mbinguni na yeye hawezi kutusamehe. Anatusamehe sisi kwa sababu sisi tuko tayari kuwasamehe wale wanaotukosea. Hatutaki kuhalalisha uovu wala hatutaki kuhalalisha makosa ya watu fulani, isipokuwa tunataka tuishi katika hali ya msamaha kama watu ambao tumeokoka na tunampenda Mungu wetu. Kusamehe ni nini? Kusamehe ni kuamua kwamba sitakuwa na chuki wala hasira juu ya mtu aliyenikosea. Kusamehe ni nini? Kusamehe ni kuamua kwamba sitakuwa na chuki wala hasira juu ya mtu aliyenikosea. Ni kitendo tu cha kuamua kwamba fulani amenikosea, mimi sasa sitakuwa na chuki naye, sitakuwa na hasira naye, ninamsamehe ili mambo mengine yaendelee. Kusamehe ni kuamua, ni tendo la kuamua tu. Kuna watu wamekuja kwenye ibada leo hapa hawajaamua kusamehe waliowakosea, na yupo ibadani leo anaimba, analuka, anaomba. Hizo ni drama. Yaani umekuja kwenye ibada Lakini kuna watu walikukosea mpaka sasa haujaamua kuwasamehe. Ile hasira, ule uchungu uko moyoni. Tunapokuwa tunaiangalia hii dhana ya kusamehe, ni lazima tujue kabisa kwamba ni tendo la kuamua tu. Kuamua tu, kuachilia, kusamehe, kuhakikisha kwamba yale ambayo yamefanyika na mwenzako amekukosea, wewe umesamehe. Na ndivyo tunapaswa kufanya hivyo sisi kama watoto wa Mungu. Ili sasa ile pacha ya pili ya maombi, tunapokwenda kumwomba Mungu, Mungu anatusikia. Kwanza anatusamehe kwa sababu sisi tumeamua kuwasamehe wale ambao wametukosea. Na yale maombi yetu ambayo tunapaza kwake, Mungu anasikia. Na anaposikia anashusha na mambo yanatokelezea. Kusamehe ni kuachilia. Kusamehe ni kusahau au kuachilia mambo yanayokuumiza. Kusamehe ni kuachilia au kusahau mambo yanayokuumiza. Tunapita duniani na makosa makosa yapo. Anaweza akakukosea rafiki yako, anaweza akakukosea mwanakasfeta mwenzako, anaweza akakukosea mzazi wako, anaweza akakukosea mlezi wako, mtu awaye yeyote yule anaweza akakukosea. Lakini msamaha ni kuachilia, ni kusahau yale ambayo mtu amekuumiza. Pana kagharama kidogo, lakini tunajifunza asubuhi ya leo sisi ambao tumeokoka ni lazima tuwe watu wa kusamehe. Ni lazima tuwe watu wa kuachilia vile ambavyo vinatutesa na kutuumiza kwenye mioyo yetu. Kuna watu performance zao zimekuwa za hovyo kwa sababu kuna vitu vingi wanavyo ambavyo vinawaletea msongo wa mawazo na wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu wameshindwa kuachilia, wameshindwa kusamehe. Mtu anatembea asubuhi ana mawazo tu kwa sababu nyumbani wamemkwaza, anashindwa kusamehe hadi wazazi wake, anashindwa kusamehe hadi walezi wake, anashindwa kusamehe rafiki zake, anashindwa, anashindwa, anashindwa. Na kuna wengine mnakutana mara kwa mara, alikukwaza mwaka jana mpaka leo hujamsamehe. Ukimwona unachefukwa, ukimwona unajisikia ovyo, anakupotezea tension ya kusonga mbele kwenye maendeleo mengine. Msamehe, achilia, sahau, songa mbele. Kusamehe ni kutokuweka kinyongo na kutodai malipo kwa sababu ya uchungu au hasara tuliyopata. Kusamehe ni kutokuweka kinyongo na kutokudai malipo kwa sababu ya uchungu au hasara tuliyopata. Biblia inatufundisha wazi, upendo usio na ubinafsi ndio msingi wa msamaha wa kweli, kwa kuwa upendo hauweki hesabu ya ubaya. Soma Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Pendo. Pendo. Msingi wa kusamehe kibiblia unatokana pia na upendo. Upendo wako kwa Mungu ndiye ambao unapelekea uweze kusamehe wale ambao wanakukosea.
Kwa nini? Kwa sababu upendo hauhesabu mabaya. Upendo huvumilia. Upendo ndio chachu inayomdrive mtu kuweza kutoa msamaha na kuachilia yale yote ambayo amekosewa na wenzake. Kusamehe, ndugu yangu, ni kuto kuweka kinyongo na kutodai malipo kwa sababu ya uchungu au hasara tuliyopata. Kuna mtu ulimwazima hela na wewe unajua ulimwazima kwa upendo. Kwa bahati ambazo sisi hatuzijui ni mbaya au nzuri, anashindwa kukupatia hela yako, na wewe maisha yako yanaendelea. Samehe tu. Samehe tu. Kama utashindwa kumsamehe huyu ndugu yako, kuna changamoto. Na huyu ndugu amekukosea. Tumesoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 15. Kama ndugu yako akikukosea, my friend, usitembee naye, muite tu, muite, muite. Rafiki yangu mpendwa, njoo. Umenikosea 1 2 3. Nilikuazima fedha 1 2 3. Tulikubaliana hivi na hivi na hivi. Ikoje? Sikakukosea. Atakupa maelezo. Tupa maelezo tu. Tupa maelezo. Kama ni muungwana anashindwa kukupatia hicho kitu, ataomba msamaha. Lakini ukiona haiwezekani kabisa, ile kitu inawezekana inakwamisha kabisa masomo yako au inakwamisha mambo yako, na yule mtu haeleweki, Biblia inaturuhusu, inatupa rumu tena, ili tu uweze kusamehe na kuachilia. Nenda tena kwa watu wengine, kwenye ngazi za uongozi wenu, kwenye level zenu, kwenye matawi yenu au makanisani kwenu, ili uweze kumtaka yule mtu kumsaidia na wewe uweze kujisaidia, ili uweze kuachilia. Anapokuwa anafikia sehemu anakuomba msamaha na moyo wako unaridhia kuachilia kwa kuangalia maelezo yake na kila kitu, kama moyo unaona kabisa ni jambo la kuachilia na hautaathirika, achilia. Lakini kama kunakuwa kuna sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea mkwamo kwenye mambo yako, basi endelea kuita na kushauriana na watu ili kuhakikisha lile jambo linakuwa salama. Lakini mtu amekukosea haujamwambia, mtu amekukosea haujaita ile level ya juu ya ngazi yako ya uongozi, mkashauriana kuhakikisha hili jambo linakaeje. Umekaa tu wewe na hilo jambo, unaumia, unateseka na uchungu uko mwingi, unapunguza miaka yako ya kuishi, unakosa nuru, unakosa furaha. Ndio kuna ile mtu amemkosea mtu, akimwona yule mkosaji anakuja mbele yake, anakunja sura, anabadilika. Ile nuru inaondoka, ile furaha inaondoka, kile kielelezo cha kwamba wewe umeokoka kwa wanaokutazama kinaondoka wakati ule, kwa sababu umeshindwa kuachilia. Wakorintho wa kwanza 13:4-5 inatuambia msingi wa kusamehe ni upendo. Msingi wa kusamehe ni upendo. Kwa nini upendo? Kwa sababu upendo hautakabali, hauhesabu mabaya. Upendo huvumilia, huchukuliana. Tunakwenda kama kanisa kwa sababu ya upendo wa Kristo. Jiulize, angekuwa Yesu anatoa hukumu, Mungu anatoa hukumu za papo kwa papo, huyu Mungu angekuwa anatoa hukumu za papo kwa papo, leo hii kuna wengine hapa wasingefika, wangekuwa wameshaadhibiwa huko walikotoka, kwa sababu miongoni mwenu kuna watu Mmeshafanya makosa mengi asubuhi tu ya leo mpaka sasa kufika hapa. Kuna watu mmeleta tu vichuki vya ajabu, kuna watu mmeleta viburi vya ajabu, kuna watu mmewajibu wengine vibaya, kuna watu mmedanganya hapa hapa, kuna watu mmefanya mambo ya hovyo. Hii ni saa 4:50. Kuna watu wamekosea. Lakini nguvu ya upendo wa Kristo hutuchukulia, hutuvumilia, haihesabu mabaya. Je, wewe kwa nini ushindwe kumsamehe mwenzako? Kwa nini ushindwe kusamehe wale ambao wanakukosea? Ili kusudi maombi yako yaweze kusikiwa na kujibiwa, pacha wa maombi asubuhi ya leo ni kusamehe. Haleluya. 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 Utajiuliza kwa nini tusamehe? Yesu aliamrisha kusamehe. Kwa nini tusamehe? Yesu anatutaka tusamehe. Yesu mwenyewe anataka tusamehe. Msipowasamehe hao wanaowakosea, iko ngumu sana yeye kuweza kuwasamehe. Nimewapa ile scenario kwenye Biblia, kwenye ile Matthew chapter 8 18. Tumeona pale kwenye mstari wa 15 mpaka wa 35. Yule bwana ambaye alimsamehe yule mtu ni kwa sababu yule mtu aliomba msamaha akamsamehe. Lakini yule mtu ambaye amepewa msamaha, yeye akashindwa kutoa msamaha kwa mtu mwingine ambaye amefanya nini? Amemkosea. Tunaamriwa na Yesu Kristo, ili kusudi tuweze kusamehewa sisi, ni lazima na sisi tuweze kuwasamehe waliotukosea. Hivyo usiposamehe Mungu hatakusamehe. Usiposamehe Mungu hatakusamehe. Kwa nini tusamehe? Usiposamehe Mungu hatakusamehe. Hivyo Mungu hatakusamehe kabisa. Kwa nini tusamehe? Usiposamehe Mungu hatakusamehe. Tusome ile Marko 11. Marko 11. Marko 11 ule mstari wa 24 mpaka 25. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msemapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoyaomba mkisali, pacha wa maombi ni kusamehe. Yoyote mnayoyaomba na kusali, yoyote yale ambayo unaelekeza kwa Mungu ili aweze kukusaidia, ili aweze kukufanikishia yale ambayo unayahitaji, yoyote yale, mimi siyajui, ila wewe unajua, na mimi nayajua ambayo nayaomba kwa Mungu kila siku. Na wewe unajua ni kitu gani unataka Mungu akutokelezee kwenye maisha yako, kwenye familia yako, wewe unajua. Sasa Biblia inasema, amini nawaambia, yeyote atakaye amini. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Ni somo lingine la imani, kwamba yoyote ambayo tunaomba kwa Mungu tuendelee kuamini kwamba ni yetu, tunayapata. Lakini kuna kiunganishi kiko pale, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Lakini pamoja na kwenda kusali, pamoja na kwenda kumwomba Mungu, lakini kama haujasamehe, lakini hautapata, lakini hautafunguliwa, lakini Mungu hatakuonekania, lakini hautamuona Bwana, lakini hautajibiwa yale ambayo unayahitaji. Amini nawaambia, yeyote tuombaye kwa Mungu tuamini yamekuwa yetu, lakini kama hatusamehi hayawezi kuwa yetu. Hayawezi kuwa yetu. Ndio maana unaweza kuwa unaomba lakini uko vile vile, hali yako ya jana na ya juzi na yamkini mpaka kesho tutakavyoamka inaweza ikawa the same tu, kwa sababu ya kutokusamehe. Unaposamehe unaruhusu Mungu aweze kufungua ile milango, aweze kuachilia mibaraka juu yako, aweze kukushukia na kukuonekania. Unaposamehe unaruhusu Mungu afanye yale mambo ambayo anapaswa kukufanyia wewe kama mtoto wake. Ataachilia ulinzi kwenye maisha yako. Ataondoa mauzauza kwenye kichwa yako. Atakutokelezea kwenye mitihani yako yote unaifanya. Atakufanikisha na kukuinua. Atakupa kazi nzuri hapo. Atakupatia mwenza mzuri hapo unapoanza kumuomba sasa, lakini ukiwa unasamehe. Kwa nini tusamehe? Ili tusiitwe wapumbavu. Mtu ambaye hasamehe ni mpumbavu tu, kwa sababu halijui neno la Mungu. Neno la Mungu linataka sisi tusamehe. Sasa kufanya kitu kile ambacho umefundishwa na unakijua halafu haukifanyi, wewe wanakubadilishaga tu jina, unakuwa mpumbavu. Kwa nini tusamehe? Kwa nini tusamehe? Kwa nini tusamehe? Ni kutenda kana kwamba hakuna kosa lililotendeka au kuachilia. Ni kutenda kana kwamba hakuna kosa lililotendeka au kuachilia. Kuondoa hasira na kutoweka kinyongo. Kwa nini tusamehe? Tunaondoa hasira na kutoweka kinyongo. Tukiondoa hasira na kutoweka kinyongo, kunasaidia kuwa mtulivu, kunaboresha afya yako na kufanya uwe na furaha zaidi. Mithali 14:30. Mithali 14:30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Kwa nini tusamehe? Tunaondoa hasira na kutoweka kinyongo. Kunasaidia kuwa mtulivu, kunaboresha afya yako na kufanya uwe na furaha zaidi. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo. Mara nyingi mtu ambaye amekukosea anahifadhiwa kwenye chemba za kwenye moyo. Sasa moyo unapokuwa unapata maumivu, unasababisha makunyanzi, unasababisha ile furaha ambayo unatakiwa kuwa nayo kutokuwa nayo. Ile nuru ambayo unatakiwa kuwa nayo inakuwa haipo, kwa sababu moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Sasa utakuwaje na furaha? Utakuwaje na amani wakati kuna vitu vingi umevihifadhi hapa, umeshindwa kusamehe? Kusamehe kunaondoa ile hali ya kuwa na kinyongo, uchungu unaachiliwa. Kwa tunapaswa kusamehe ili tuwe na afya njema pia. Si tu kwa habari ya kibibilia, ila ni kuendelea kutunza afya yako. Kusamehe ni kwa faida yako mwenyewe. Unaposamehe unajiwekea mazingira ya kuwa salama, ya kuwa vizuri. Lakini ukishindwa kusamehe unajiwekea mazingira ya hovyo. Na ilivyo mbaya zaidi, kama kuna mtu amekukosea, wewe unaweza ukadhani anajua kwamba amekukosea, kumbe mwenzako hata hajui, ameshasahau. Ila wewe unapokutana naye au ukimuona tu, sura yako inabadilika, yeye hata hajui. Ile afya inapotea. Husda, neno husda, kuwa na tu vitu vitu na tu mambo mambo ambayo hutuachilii. Kidogo tu amekukwaza kwenye timu, wewe huyo umenuna.
Kidogo tu wamekukosea kwenye chama, wewe huyo hauambiliki, hausemeki. Kidogo tu wamekukosa kwenye group discussion, huyo mpendwa umesharuka, sura ishabadilika, macho mekundu. Kidogo tu wazazi waje kutimizia hitaji lako ambalo ulihitaji kwa wakati, huyo umeshawanunia, umebadilisha sura, umebadilisha mwelekeo na mtazamo, umewaweka. Yani mimi, wazazi wangu mimi, walezi wangu mimi, wamenifanyia hivi mimi, mimi, mimi. Uwe nani? Uwe na uwezo wa kusamehe na kuachilia. Kuna watu wengine wapo hapa hawatamani hata kurudi nyumbani kwao kwa sababu wamekwazwa. Wanatamani tukipata ile break waweze kwenda wanakoweza kwenda, wanakokujua, aidha kwa mjomba, kwa shangazi na kadhalika. Wana hasira tu, walinyimwa maybe pocket money, hawakusaidiwa kitabu fulani, wana hasira. Wanaona wale wazazi kama hawafai, wanashindwa kuachilia na kusamehe. Biblia inatutaka tusamehe ili kusudi maisha yetu yawe sawa sawa. Kwa nini tusamehe? Kwa kuwa tunathamini sana tunaposamehewa, tunapaswa kuwasamehe wengine makosa yao. Yaani, kwa nini unatakiwa kusamehe? Kwa sababu kuna mwingine hapa yupo na ni mkosaji na anathamini sana akiambiwa nimekusamehe. Watoto tunapofundisha huko wakitukosea, mwalimu nisamehe. Ukimwambia nimekusamehe, anafurahi, miguu inakuwa ina nguvu, anatembea majestically, utaona katabasamu kwa mbali kwa sababu umesema nimekusamehe. Huyo ni mwanafunzi. Lakini yeye anaweza kakosa na mtu tena tunaye mbele yake tena, utaniona, utanikoma, mimi ndo mimi, unijui mimi anampandisha na kumshusha wewe, yani wakati yeye amesamehewa muda si mrefu, yeye anashindwa kufanya nini? Kusamehe. Kwa kuwa tunathamini wale ambao wanatusamehe sisi na tunajisikia vizuri tunapopewa msamaha na watu wale ambao tumewakosea, vivyo hivyo nasi tunapaswa kuwasamehe wale wanaotukosea. Tusome Yakobo 3:2. Yakobo 3:2. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Sisi sote humu twajikwaa. Na hata wakati ninaanza leo nimesema hawa jamaa ambao ni musician hawa tumewasamehe. So wamejikwaa, wamechelewesha mziki. Sasa sio tu wamefanya wao makosa, na wewe pia kuna makosa ambayo umeyafanya. Sasa kwa kuwa sisi wote ni watu ambao ni wa makosa makosa tu, kitu pekee ambacho kitatusaidia kwenda mbele ni kusameheana na kuachilia, ila kujifunza kuto kufanya kosa. Maana kuna watu wengine pia wakishajua hapa ni kusamehe na kuachilia, kila siku ni makosa anayafanya anayafanya. No, lazima tuwe tuko matured kwamba unafanya kosa, unaambiwa kosa lako, unajirekebisha, siku nyingine usirudie. Kwa sababu ukiwa unarudia kosa lile lile ambalo umeambiwa, unakuwa una shida kwenye brain. Yaani tunakuwa tuna interpret vitu vingine vya hovyo kwamba huyu mtu namna gani huyu? Kwa sababu tunategemea umekosea tukuambie, tukusamee, ujirekebishe. Kwa usifanye kosa hilo leo ukataraji kulifanya tena na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Utakuwa wewe na wenyewe pana shida. Kwa tunaweza tukakutreat kama huyu ni mgonjwa fulani hivi wa akili. Kwa tunakusamehe lakini pana shida hapa. Kwa unapokuwa unafanya makosa na kuambiwa makosa yako, usiyarudie yale makosa ambayo umeyafanya jana. Rekebika, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini msingi wa hii pointi kwamba kwa nini tunapaswa kusamehe, kwa sababu sisi tunathamini sana kusamehewa. Vivyo hivyo nasi tuwe tayari kuwasamehe wengine. Yaani usipende tu wewe kusamehewa makosa yako, lakini wewe hauko tayari kuwasamehe wale ambao wanakukosea. Sio sawa. Haleluya. Mambo ya muhimu ya kuzingatia kwenye kusamehe. Mambo ya muhimu ya kuzingatia. Jitahidi kusamehe haraka iwezekanavyo, badala ya kuacha hasira yako iendelee. Waefeso 4:26. Waefeso 4:26. Waefeso 4:26. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Jambo la kuzingatia kwenye kusamehe, jitahidi kusamehe haraka iwezekanavyo, badala ya kuacha hasira yako iendelee. Iendelee. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba tunapokuwa tunakosewa tuweze kuachilia yale mambo haraka haraka sana. Ni kanuni tu ya haraka ya kusamehe, ili usije ukapatwa na madhara ya vidonda vya tumbo, ili usije ukapatwa na madhara ya ugonjwa wa moyo. Biblia inatutaka tusamehe kwa haraka, na ni kitu cha kuzingatia na cha muhimu sana, kwamba unapokosea msamehe mwenzako haraka. Hapa kwenye Waefeso hapa inasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Kuna mtu anaweza akakosewa, hasira ikapanda, ukamtenda Mungu mpaka dhambi kabisa, kwa sababu unaweza ukanena maneno tofauti na mapenzi ya Mungu kwa yule ambaye amekukosea. Kuna mtu amekosewa mpaka anatukana eti. Kuna mtu amekosea anamfingia mwenzake mabaya kwa kumnenea maneno ya hovyo. Kuna mtu amekosewa mwingine kabisa unakuta ni mpendwa anapigana. Yaani unakuta ni mwanakasfeta yuko form 2B pale. Amekosewa kidogo anafungua vifungo vya shati. Amekunja kama Tyson, anazichapa. Lakini ni mwanakasfeta form 2B kindakindaki na leo yuko hapa. Yale makosa ambayo amekosewa yanampelekea kutenda dhambi nyingine tena. Kama ni binti anaweza kawa hana uwezo wa kupigana, ataporomosha maneno kama cheleani, na ndani yake kuna vimatusi vya ajabu ajabu vimekaa pale, lakini ni mwanakasfeta wa form 5A na leo yupo anaruka na kucheza hapa. Usifanye mambo ambayo yanakutoa kwenye mstari. Yaani unakosea zaidi ya kukosea. Kwa sababu kama umeshindwa kutoa msamaha kwa yule mtu, unajipeleka kwenye vijidhambi vingine. Na ndio hii sasa unakuja kuona ile dhana halisi kwenye mambo yetu makubwa matatu ya wanakasweta inapungua, utakatifu haupo. Kwa sababu hakuna tofauti sasa kati ya wanakasweta na wale watu ambao si wanakasweta. Kule moto, huku moto. Tunakwenda kupumulia wapi? Yaani upo kwenye kituo chako cha elimu, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Wale ambao si wanakasweta wako moto, na huyu ambaye ni mwanakasweta naye yuko moto. Utakatifu nini? Uko wapi? Upendo wako kwa Mungu uko wapi? Ile nguvu ya kusamehe na kuchukuliana iko wapi?
Tunapotea. Jitahidi kusamehe kwa haraka sana sana sana. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia ni hivi. Yaani mtu asisababishe maisha yako kuwa ya shida na tabu. Yaani unaenda kulala, unalala na mtu. Mwingine anakuambia mimi hata sijisikii kula. Ujisikii kula, acha. Mimi nikiona tu tuko wote kuna mtu amekukwaza, ujisikii kula na chakula mimi naweza kula na kula chote. Kwa sababu sitakubembeleza. Kwa sababu gani? Ni uzembe huo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekukosea unasema mimi sijisikii kula, amenikwaza mtu fulani. Sasa kuna mahusiano gani ya kukwazwa na kula? Unatakiwa ule ili uitunze afya yako. Kwa uli leo, uli kesho, umefunga, haujafunga, havijulikani, mwisho wa siku mtu anakonda anakongoroka. Achia, samehe. Jambo lingine la kuzingatia, usiposamehe, usipokuwa makini, yule mtu aliyekukosea itakuwa ndio ibada yako. Yaani ndio itakuwa ibada yako. Badala ya kumtafuta Bwana na nguvu zake, kumekucha tu unawaza yule mtu ambaye amekukosea, inakuwa ibada. Uko hapa unasikiliza, unasema nikitoka yule fulani asubuhi sikumkomesha vizuri, ngoja nitoke. Amekuwa ibada. Unatembea unakimbia, tunajua unakimbia mwenzetu kwenda kusoma, kumbe unakwenda kuleta huko magomvi na watu. Yule mtu yuko moyoni. Haleluya. Usimfanye aliyekukosea kuwa ibada kwenye maisha yako kwa kumweka moyoni. Huku moyoni huku tunatakiwa tumweke Yesu. Na Yesu akikaa kwenye moyo tunapata ile nguvu ya upendo, kwa sababu yeye ni wa upendo, anatupenda. Kwa tukimweka moyoni, ile nguvu ambayo tuko nayo itakuwa inaachilia na kusamehe wale wote ambao wanatukosea. Kwa ibada yetu sisi tutakuwa tunaielekeza kwa Mungu, kwa sababu tunajikita na kumwaza yeye wakati wote na si kuwaza vitu vingine. Sasa hapa watu wanawaza vitu au watu ambao wamewakosea. Usimfanye mtu kuwa ibada kwenye maisha yako hata kidogo. Utakapokwenda kuomba, maombi yako hayatasikika kwa sababu umemfanya mtu kuwa ibada. Lakini kwa nini tunapaswa kuomba? Mambo ya kuzingatia. Utafurahia ibada ya Mungu moyoni mwako. Ili uweze kuenjoy hizi ibada ambazo tunazifanya, na ibada ambayo unaifanya nyumbani kwako, na ibada ambayo unaifanya kwenye moyo wako, utafurahia hizo ibada kwa sababu wewe ni mtu wa kusamehe. Najisikia vizuri. Sikia vizuri. Kuna watu hapa hata kuimba ni shida. Mpaka wa praise leaders watuambie simama juu, piga makofi, twende kule. Kwa sababu kuna vitu viko humu vinawatesa. Kuna watu wameweka humu hawajawaachilia, na wengine ni kwa uzembe na makosa yao. Kwa hiyo hata kwenye ibada unakuta mtu anakosa ile raha ya kufanya ibada kwa sababu kuna vitu viko moyoni. Achilia hayo mambo. Mfanyie Bwana ibada ukiwa na moyo safi, ukiwa uko vizuri, uko smart mbele za Mungu. Sasa ili uweze kufurahia ibada ni lazima uwe mtu wa kusamehe. Lazima uwe mtu wa kusamehe. Makwazo na makosa sisi kama binadamu tupo tunapita, vipo na vitaendelea kuwepo mpaka Yesu anarudi. Unawezaje kuyakabili hayo? Ni kupata nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu kwenye tunda la upendo pale, haraka sana unakwenda kusamehe na kuachilia, alafu mambo yanakuwa yako safi. Ili uweze kufanya ibada vizuri na utoke na kitu, ni lazima uwe mtu wa kuachilia na kusamehe. Vinginevyo hapa itakuwa kama ile meeting place, tumekuja kukutana tu ili tuonane watu wa Sang Secondary School, watu wa Usongwe, watu wa wapi hivyo. Lakini kama tumekuja kumfanyia ibada na tufurahie ile ibada kweli kweli, ni lazima tuwe watu wa kuachilia, watu wa kusamehe, watu wa kusahau. Umuhimu wa kusamehe utakupunguzia na kukuondolea maadui. Maadui ni wengi, lakini tunapokuwa tunasamehe, unapunguza maadui. Unapunguza nini? Maadui. Sasa just imagine, kwenye chumba chako cha darasa mnachosoma mpo watu 40.
Halafu umekosea watu 20. Halafu wote umeweka moyoni. Hivi una hali nzuri wewe? Sio ni pancha tu kabisa. Kwa sababu hao watu mnapotoka mtatoka pamoja, mnapoenda kula chakula mtaenda kula pamoja, mnapokunywa maji mtakunywa maji pamoja. Mwalimu akiingia anawafundisha nini? Pamoja. Ndio mwalimu anafundisha, mwenzako amenyosha mkono, yaani unasema naye huyu. Yaani unahisi kama ni shetani hivi. Kama shetani. Maadui, sasa kwa nini ujiongezee maadui? Kwa nini ujiongezee maadui? Punguza maadui na kuondoa kabisa kwa kusamehe. Acha kabisa mambo hayo. Hayatakufikisha na kukupeleka mbinguni. Uwe chachu, watu wakisema dada yule, wakisema kaka yule, wanaona kuna nguvu ya upendo ndani yako ambayo inapelekea kusamehe na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutokusamehe ni tabia ya watu wa kale. Kale. Kale nilitembea ni kile mtu wa kale kale yani. Mgeukie jirani yako mwambie acha ukale. Usiposamehe wewe ni mtu wa kale kale tu yani? Na uzuri wewe hili neno kale ni la kizamani, ni la kishamba, lakini ni mtu ambaye hajaokoka, hajamjua Mungu. Wewe unakuwa mtu wa kale. Tunakuona ni mwenzetu, kumbe ni mtu wa kale. Kutokusamehe ni tabia ya watu wa kale. Sasa wewe ni born again. Unamjua Mungu. Kwa nini ushindwe kusamehe? Kwa nini ushindwe kuachilia? Maombi ni mawasiliano tunayafanya sisi na Mungu wetu. Pacha ni watu waliozaliwa pamoja, wanafanana, au ni vitu ambavyo vinafanana na kuendana. Pacha ya maombi ni kusamehe. Ili kusudi maombi yako yajibiwe, uwe mtu wa kusamehe. Samehe asubuhi, samehe mchana, samehe wakati wote. Ili maombi yako yasikilizwe na Mungu, uwe mtu wa kusamehe. Haleluya. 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 Kuwa na nguvu ya msamaha. Na nguvu ya nini? Ya msamaha. Wasamehe wote, wasamehe wote. Kuna mwingine ni form 6 anamchukia form 1. Alimnywesha tu maji hapa kidogo. Samehe jamani. Yaani mpaka ka form 1 wakaweka moyoni wewe form 6. Jamani. Yaani mwanazuoni kule umeweka moyoni hapa ka form 2 jamani. Jamani, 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 jamani. Haiwezekani, lazima tu watu wakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu awabariki sana.